Swala Polepole na mimi mwenyewe nisoma kwenye mitandao, baadaye nikasoma barua yake. Polepole ni mwananchi ambaye ukiacha nafasi yake ya uongozi lakini ni raia wa Tanzania, na ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru wa mtu kutoa maoni yake pale anapoona mambo hayaendi sawa sawa. Na ningeweza kusema tu kwamba Polepole alikuwa huko nje anatuwakilisha, amefanya kazi kubwa, lakini amekuja na hiyo statements kwamba anataka aache kwa sababu ya moja mbili tatu. Sasa kwa sababu anaruhusiwa kutoa maoni yake, na kimsingi jambo hili nitaka kusema kwamba sina maoni yoyote, lakini kwa kweli msemaji mkuu ni Polepole mwenyewe na kuanza kutoa maoni kabla, mimi naamini atarudi nchini, ataongea yeye mwenyewe, atapenda ongee na vyombo vya habari, pengine ataongea kwa namna atakavyochagua kuwa ndio njia bora ya kuzungumza, lakini atazungumza, na baada ya pale ndipo watu tutapata nafasi pengine na sisi kutoa maoni yetu. Kwa sasa hivi tunaweza tukawa tunataka tumhukumu bila kupewa nafasi ya kujieleza. Nasema natural justice, mtu anapashwa kupewa nafasi ya kutoa ufafanuzi juu ya jambo au kosa amefanya, amechukua hatua yoyote kama alifanya Polepole, amechukua hatua ya kujiuzuru, lakini pia kwa nafasi aliyokuwa nayo, jamii ya Tanzania kweli ingekuwa na hamu ya kutaka kujua sababu na ufafanuzi wa mambo mengi aliyoandika kwenye barua yake, kwamba angedhani kwamba ameona kwamba hayaendi vizuri. Mimi sina comment yoyote, lakini tu ni kwamba mimi nisoma barua ile kwa mara ya kwanza sikuamini kwamba ni ya kwake, kwa sababu nilijua anafanya kazi na Mheshimiwa Rais. Alikuwa na nafasi ya kumuona na kumshauri pengine, ama pengine atuambie kwamba alifanya hivyo akashindwa. Lakini kwa sasa hivi inakuwa vigumu sana kumuelezea. Na watu wengine kama nilivyoniuliza kwamba wanasema oh, muda huu ni wakati wa uchaguzi, haikuwa muda mzuri sana wa yeye kujiuzuru. Ni kweli kipindi kama hiki viongozi wetu wa ngazi mbalimbali bado wana wajibu wa kuongoza Watanzania na kuongoza nchi, lakini pia wanahitaji utulivu mkubwa sana, kwa sababu bado suala la uchaguzi linawahusu wao wenyewe. Kwa hiyo tungesema kwamba ni kweli watu wanasema hiyo, kwa sababu tunasema mfalme siku zote hushauriwa kwa hekima. Kama una jambo lolote, aidha inawezekana ameshindwa kabisa kwa njia zingine, akaona tumia hiyo njia ambayo inaonekana kwa kila mmoja haijakaa vizuri sana. Hiyo niweza kusema kwamba Polepole mwenyewe anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kujibu swali lake hilo, kwa sababu bado yupo na anajua atarudi nchini. Siasa ni sawa sana na msiba. Hakuna msiba usiokuwa na sababu. Msiba ukitokea, huyu anasema hivi, huyu amerogwa, yani mambo yanakuwa mengi. Sasa the same applies to in politics. Yani hakuna tukio ambayo linaweza likapita lisiwe na maneno ya watu wanajaribu kuhisi, na ndio maana nasema hapa tusipige ramli. Wanahusisha, lakini inawezekana babu akija kueleza mwenyewe bwana Polepole anaweza akaja akawa na sababu tofauti kabisa na hizo wanazosema wenyewe. Mimi na uhakika kabisa kwa matukio ya siasa huwa mambo mengi sana yanakuja. Mimi ninaweza nikakumbuka mambo mengi sana kwenye siasa huwa yanatokea, lakini hayatokei bila kuwa na sababu, lazima sababu zinatolewa. Lakini mwisho wa siku kila wakati tunakuwa na ufafanuzi unaokuja kufuta kila kitu baada ya mtu mwenyewe mhusika kusema.